Zifuatazo ni tabia ambazo wanawake wanazo zinazotukera sisi wanaume. Wengine wanaweza wasiseme, lakini mimi ile profesa nitawaambia. Tabia ya kwanza, kushikashika pua. Shikashika pua hatupendi, inatutia kinyaa. Hatujafikia katika kiwango hicho cha kuwatazama mkishikashika pua afu mnatupikia. Tabia ya pili, kuwa na makucha marefu alafu mnataka mjifanye romantic, mnatulishalisha vitu. Baby chukua. Acheni, ni uchafu, ni uchafu, hatutaki hivyo vitu. Tabia ya tatu ni kukagua simu zetu usiku tukiwa tumelala. Shangaa tu asubuhi mtu amenuna, tunajiuliza huyu kawaje? Tumelala vizuri amenuna asubuhi, kumbe bwana alikuwa kwenye ziara ya simu yako, message Facebook, Twitter, WhatsApp, mpaka inbox za email zetu mnaingia huko. Acheni hiyo tabia. Kuna tabia nyingine sasa hivi imeanza mpya, mnatupima VVU usiku. Shangaa umeona tu kuamka ufikii mbu, kumbe umeshachukuliwa vipimo. Hatujaoa madaktari, tumeoa wanawake. Kweni wanawake. Cha mwisho nachomalizia mimi ni maswali mengi ambayo majibu mnayo. Sometimes wanaume tunataka tu utulivu. Don't ask us. Na just because sijakujibu saa hiyo haimaanishi kwamba sitakujibu. Tuna process. Kesho yake nitakupa jibu nikiwa nimetulia, nikiwa nimejifikiria. Msilazimishe majibu. Nijibu sasa hivi. Hatulali bila basi simameni mpaka asubuhi. Kitu gani kingine kinachotukera wanaume? Wanaume mfunguke hapo chini. Wanawake mjifunze. Leo sio siku ya kubishana nyinyi. Jifunzeni. Kwa kila mwanaume comment kitu ambacho kinatukwaza hapo chini. Nao wajifunze. Wasiasikie kwa wanawake wenzao wale mashangazi waliofeli na maisha walioachika kwenye ndoa zao. Wayasikie kutoka kwetu kwa sababu sisi ndio tunaoishi nao.